Fatma Chiragaya, KTN, Nairobi.
Waziri wa Afya Aden Duale amekiri kwa mara ya kwanza uwepo wa raia wa Marekani waliowekwa karantini nchini kutokana na tishio la Ebola, akieleza kuwa wafanyakazi kadhaa katika ofisi ya rais pia wapo chini ya uangalizi dhidi ya Ebola. Duale amesema serikali haitafichua idadi yao wala waliko kwa sababu za usalama. Wakati huo huo, Duale ameeleza kuwa serikali inafuatilia agizo la mahakama kuhusu kusitishwa kwa ujenzi wa shughuli katika kituo cha karantini cha Laikipia. Milia Kisienya ametia sauti iliyoandaliwa na Eunice Omolo.
Baada ya juma moja la wasiwasi miongoni mwa Wakenya kuhusu hali ya Ebola nchini kufuatia kuwepo kwa wahudumu wa afya raia wa Marekani waliopo humu nchini kwa uangalizi wa kiafya dhidi ya virusi vya Ebola, Waziri wa Afya Aden Duale hatimaye amevunja kimya chake kuhusu swala hilo.
I don't know why you're only asking Americans. We have quarantined many people, including the staff of the president, for 21 days, where I quarantined more than 21 Kenyans. So the way you are more busy about the Americans, you should also be busy about asking the Kenyans that have quarantined.
Duale ametaja kuwa serikali haitatangaza idadi yao wala mahali walikowekwa, akieleza kuwa taarifa hizo ni za kiusalama na zinalenga kulinda ufanisi wa hatua za afya ya umma. Aidha, Duale ametaja kuwa serikali inafuatia amri iliyotolewa na mahakama kuhusu kusitishwa kwa ujenzi na shughuli katika kituo cha karantini cha Ebola kilichoko Laikipia, akisisitiza kuwa Kenya iko tayari kukabiliana na Ebola endapo ugonjwa huo utathibitishwa nchini.
And I said I respect the rule of law. We have stopped. We are only building the other 22 sites. So if you can go there and see and come and tell me from where I sit as the Minister of Health, I don't react to what Reuters write. I write to factual. Laikipia is within our country.
Wakati huo huo, hali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuzorota huku idadi ya visa vya Ebola ikizidi 2,000 na vifo vikikaribia 1,000, jambo linaloongeza tahadhari kwa mataifa jirani ikiwemo Kenya.
Mgomo wa wahudumu wa afya chini ya mpango wa afya kwa wote.